Karibuni sana. Leo niko na Triple R and Z.
Z.
Okay, tuko na Chila hapa mwenyewe.
Yeah.
Yeye ndo manager, he's the manager. Nani sasa ni RRR na nani ni Z?
Rahil, Miraif, Rehana na Z hayupo sasa hivi, yuko Ulaya.
Yuko wapi?
Ulaya.
Ulaya ni wapi?
England, England.
England.
England. So who are you?
I'm Abdul Karim.
Abdul Karim.
Yeah.
Mbona jina lako halipo sasa kwenye Triple R and Z?
I'm just a fan.
Ah, wewe ni fan.
Yeah.
Okay. So niambieni nyinyi mnafanya nini? What do you actually do?
Basically, we sing, we dance, we perform for people, just like to make them happy and ourselves as well.
You perform as well?
Yeah.
Can you actually sing?
Yeah.
Tuimbie kidogo. Anything.
I can't really sing.
Come on, you can. Give it a go.
I can't.
No? What about you? What do you do?
I sing and I dance and sometimes I play football on the side.
Oh my days, you play football?
Yeah, we all do.
Really?
Yeah.
What teams do you support in England?
Chelsea.
Chelsea.
All of you?
Yeah.
Nani amewapeleka Chelsea?
Baba.
It's the best team in London, fam.
Really?
Yeah.
Come on. Eh?
Who do you support?
Guess.
Man United.
Yeah! The greatest Manchester United, sio?
Yeah.
Wewe ni United, sio?
Man United.
Yeah, nipe tano. Okay, Chelsea, I don't know, I'm not quite sure. G, mambo vipi?
Sir. Yes.
Hawa watoto ulikutana nao wapi?
Actually nilikuwa na ukaribu na mama yao. So basically walikuwa na post kwenye YouTube video zao ambazo walikuwa na dance. Nikaona kama kuna kitu hapa tunaweza tukafanya. Kwa hiyo tukawa tunawasiliana ili waweze kuja Tanzania tuone tutafanya vipi. Ilikuwa hawajawahi kuingia studio, hawajawahi kurekodi, na vile vile kama unavyojua wamezaliwa UK na wanaongea Kiingereza, kwa hiyo Kiswahili kidogo kilikuwa kinawapa tabu, lakini walipokuja tulitumia muda mrefu sana kurekodi first song, lakini
So, wimbo wa kwanza ulikuwa kwa Kiswahili au kwa Kiingereza?
Ulikuwa kwa Kiswahili, lakini tume mix kidogo na Kiingereza kidogo, lakini ilikuwa ni ngumu sana, lakini mwisho wa siku tuliweza kufanikiwa.
Umechanganya.
Yeah.
How was it? Mlijisikiaje kurekodi wimbo wenu wa kwanza na kuongea Kiswahili actually?
Ilikuwa ngumu.
Huh?
It was hard and I didn't expect to like be able kufanya vile.
What was your first song?
Mommy and Daddy.
Mommy and Daddy. Tuimbie kidogo Mommy and Daddy.
Mommy and Daddy, asante kwa kulea. Hadi kidogo nimekuwa.
Hadi kidumu Na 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 na. Daddy, you're the best.
Na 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 na.
Mommy, you're the best.
Na na na
na.
Who wrote it for you?
I think it's Alan Nemo.
Yeah.
Nani?
Alan
Producer Alonemo.
Ah, producer wao.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo kwa kutizama tu kwenye mitandao ya kijamii ukaona talent ukasema ufanye nao kazi.
Yes. Na kwa kuwa na history nyingi sana na wasanii wadogo wadogo ambao nimefanya nao kazi, mfano kama Mr. Blue alikuwa mdogo, Dully Sykes alikuwa mdogo, wengi tu walikuwa wadogo wadogo, kina Nyandu Tozi, yeah, kipindi kile kanaitwa Dogo Amidu. Na sasa nikaona kwamba kwa nini tusijaribu, kwa sababu napenda kidogo yani kuanza nao wasanii wakiwa wachanga wadogo, baadaye wakija kuwa famous wakubwa, kwangu inakuwa ni faraja na furaha. Kwa hiyo nikaona tuache tufanye kazi na tukaweza kufanya kazi. Alhamdulillah.
Mna prefer kuishi wapi? England au Zanzibar?
I'm not really sure.
Come on.
I think it's better to come here for holidays.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
How bad is your Swahili?
Really bad. Mine is really bad. I can't speak Swahili.
It's not that bad.
How's your Swahili?
It's okay.
Unaweza kuzungumza vizuri kabisa?
Yeah. So kabisa, like just a little bit.
What about you?
Yeah, kidogo kidogo.
You gotta make an effort, you know that. Yeah? Mnajifunza Kiswahili?
Yeah.
How come you can't speak Swahili? You're at that age that you're supposed to speak like 10 languages.
I don't know.
Yeah? I'm sure next time tukikutana, sio? Tutafanya interview yetu kwa Kiswahili. Right?
Yeah.
Promise?
Okay.
Wewe
Promise.
una uhakika. Kwa hiyo Fan wewe, Fan na wewe unaingiaje hapa? Ongea kwa sauti.
Nah, I'm his brother.
The brother.
Yeah.
But you don't do anything.
Yeah, I do take some pictures with them.
All right.
Yeah.
So you're a social guy.
Yep.
Is it any good?
Yeah.
Yeah, he's good.
So najua sasa hivi tuko katika kipindi ambacho kuna diaspora inazungumzwa sana na hawa ni wana diaspora, na nafikiri umefanya jambo jema sana kuweza kuwaleta nyumbani na kuwahusisha. Unadhani kuna jitihada za kutosha zinafanywa kuhakikisha kwamba diaspora tunawahusisha moja kwa moja hasa katika mambo ya football, muziki kama hivi, sanaa mbalimbali?
Actually kwenye football kidogo naona sasa hivi kidogo kuna mwamko wa kuchukua wachezaji ambao wamezaliwa nje, na kikubwa zaidi nadhani juzi kati hapa tulikuwa na waziri alituelezea kuhusiana na kupata labda uraia pacha na vitu kama hivyo. Kwa sababu yeah, kwa sababu bila hivyo ina maana itakuwa ni ngumu tu still kuweza kusaidia vipaji ambavyo viko nje kuleta hapa kushiriki kama Watanzania, unaona.
Vinafanyiwa kazi sasa hivi.
Kwa hiyo mimi nadhani kwa mwendo huu ambao unakwenda, nadhani tutafika ambapo panastahiki, kwa sababu kidogo kwenye umezungumzia hii kwenye diaspora, unajua mfano nizungumzie juzi kati walikuwa kwenye wawepo kwenye show ya ufunguzi wa uwanja wa Amani, na walitakiwa wa perform, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea pale ambavyo kwa kweli kama sijapendezewa navyo kwa diaspora kuweza wasanii wametoka zao Ulaya wanakuja huku wanataka kuperform, wanataka kuonyesha vipaji vyao, umeelewa?
Uwanja wa Amani.
Lakini mwisho wa siku haikuwa. Na ukiangalia pale kila kitu ambacho kilikuwa pale, ratiba na nini na nini, umeona hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha kwamba the kids wataweza kuperform na vitu kama hivyo, na vile vile watu walikuwepo pale diaspora, umeona. Nadhani pia wangefurahi kuwaona kwamba vipaji vimetoka Ulaya kuweza kuja kuperform.
Inawezekana bado ni jambo geni sana nafikiri kwa nchi yetu kuanza kuwa karibu na wana diaspora, kwa sababu nadhani mimi nimeishi nje ya nchi na naelewa kwamba kuna wakati unahisi kama sio sehemu ya nchi, pengine bado ni jambo geni.
Of course, yeah, kwa mtazamo wako na kwangu naona ni sawa tu kwa sababu the way ambavyo wanawachukulia, unajua sioni kama vile wanawachukulia kwamba kama ni watu ambao tuko nao, yani tunashare nao karibu, yani kama kuna dharau fulani, unaelewa, umeona. Lakini mwisho wa siku ina maana iwe isiwe ndo ndugu zetu, umeelewa. Hata kama wamezaliwa nje, wanataka kurudi nyumbani, wanataka kuonyesha vitu. Unajua kuna kila design ya mtu ambaye kutoka nje diaspora anataka kuonyesha nyumbani. Wape chance. Kwa nini tusiwape chance?
Bila shaka nafikiri mamlaka zitasikia na nadhani kuna jitihada thabiti kabisa zinafanywa na kama unavyosema katika football, kwa sababu kwa miaka mingi kumekuwa na wachezaji huko ambao walikuwa hawatizamwi, lakini nadhani sasa hivi wameanza kuonekana na uhakika katika miaka michache ijayo vijana wetu hawa watakuja kutambulika rasmi. So nyie mmezaliwa Uingereza, yeah? Mnakula ugali?
Yeah.
He does, he don't. Kwa nini?
I don't like the taste of ugali.
So unapenda nini? McDonald's?
No, yeah.
What's your favorite food?
Biryani.
Biryani. That's good. What's your favorite food?
KFC.
Come on, umesema sasa hivi unakula ugali alafu unasema KFC. That's wrong. Wewe?
May rice with beans, yeah.
Ah, wali na ndondo.
Yeah.
Yeah, that's what I'm talking about. That's very good. So vijana wanasoma, wanawezaje kugawa muda wao katika kusoma na kufanya sanaa?
Yeah, kitu ambacho tunakifanya kwa ajili yao ni kwamba wakati wa likizo shule zimefungwa, ndo wanapata chance ya kuweza kuja Tanzania kama hivi walivyokuja, ili tuweze kurekodi audio zao, video zao. Kwa hiyo tunatenga muda kama huo wakati wa likizo ndo wanaweza wakafanya Kazi zao za muziki.
Na mpaka sasa mmesharekodi nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi wametoa ngoma 9.
Okay, tangu walivyoanza.
Yes, yeah.
Na mlianza mwaka gani kurekodi wimbo wa kwanza?
2017 mwishoni.
Okay. Ngoma 9 tayari.
Yeah.
Na zimepokelewa vipi sokoni?
Zimepokelewa vizuri, zimepokelewa vizuri kwa sababu hata ukiangalia kwenye YouTube yao unaona kabisa kwamba ngoma zimeangaliwa na watu wamezipenda, watu wamecomment, na hata wakifanya show zao ambazo wamebahatika kufanya mbili tatu, watu wanapokea vizuri, wanashangilia.
Mm. Mm.
Yeah, kwa sababu unajua ndo unaona kwamba vijana wadogo, unajua always kama kijana mdogo alafu kaonekana kwenye shows anafanya, lazima atashangiliwa, lazima atapokelewa vizuri, kwa sababu mtu anaona kwamba hawa wadogo lakini wanaweza kufanya hivi.
Kweli. Mm.
Kuna watu wazima wanashindwa kufanya kitu kama hichi.
Kabisa.
Yeah.
Lile jambo la kudiriki.
Yeah.
Mimi nimeenda kwenye show zao, nimeona show zenu ngapi? I think mbili tukiwa London.
Yeah.
Na kusema kweli nilifurahi sana kuwaona. Sasa mnafanyaje kazi? Najua tuko katika maisha ya kidijitali. Wewe uko Zanzibar, wao wako Uingereza. Mnafanyaje kuwasiliana na kupanga kuhusiana na kuandika nyimbo, kuhusiana na kurekodi, kuhusiana na kurekodi video na audio?
Hapo unapokuja kwenye kurekodi, ndio maana kama nikakwambia kwamba lazima waje hapa, kwa sababu kama kurekodi wimbo wa Kiswahili ambao umechanganya Kiswahili, lazima tuwe nao studio hapa hapa nyumbani Tanzania.
Mm.
Yaani hilo halina ujanja kwa sasa hivi, kwa sababu ya Kiswahili chao kama mwenyewe ulivyowasikia.
Mm.
Kwa hiyo unajua Kiswahili cha kuimba na kuelekezwa na mtu ambaye mtunzi au producer studio, ukiwa naye pale karibu ni rahisi zaidi, kwa sababu sometimes ishatokea mara nyingi sana kwamba kuna neno fulani wakashindwa kulitamka. Kwa pale pale mtunzi inabidi abadilishe, atafute neno ambalo wao ni rahisi kutamka.
Ni rahisi. Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea sana studio. Kwa hiyo ndio maana tumetenga muda wanapokuwa na likizo, wanapokuwa wanakuja.
Mm.
Kama sasa hivi ina maana tunafanya mawasiliano na producer wao Alone, kama tunaweza tukapata muda wa kuweza kuja Zanzibar, tukaweza kurekodi ngoma kama 3 4, kwa sababu tunajua hapa kutoka kuna gap ya wao, kama unaweza kaja June July au unaweza kaja Disemba kama walivyokuja safari hii, umeona.
Mm. Mm. Ah, summer holidays, eh.
Kwa hiyo inabidi tuwe na ngoma ambazo ziko kwenye stock tayari. Kwa hiyo hapo inabidi kazi ya video ndo ambayo kidogo inakuwa ni ngumu. Nadhani kwa UK kurekodi video ni expensive, ni pesa nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo tunajitahidi kugawa muda wa kuweza kuja kurekodi hapa. Otherwise tukishindwa, huwa tunafanya video ambazo kama lyrics ambazo unaweza kurekodi kwa simu ukaweka lyrics zako chini, imradi kwamba ikatoka video ambayo sio professional, lakini kwamba kidogo ikasukuma mpaka wakati ambao wanaweza wakaja tukafanya video.
Yeah.
Yeah.
How difficult is it to sing in Swahili?
It's not hard. The first time we did it, it was like ngumu kidogo because we couldn't pronounce most of the words.
Mm.
But now it's gone much more easier because we've been speaking more Swahili, so.
Mm.
But it's still struggle to some words kusema.
Like what words?
Like when they give us words, because it just doesn't, it's very tongue twisted.
What's the best line you can sing in Swahili?
Out of my songs,
Yeah, out of the nine songs that you've already recorded.
the best line. They're all good lines.
Give me one line in Swahili. I want to hear you sing in Swahili. All of you, come on.
Huyu
Simmeimba.
Yeah.
Yeah.
Tanzania
Let's go. Wake up, wake up.
Asante daddy na mommy. Najivunia Tanzania nyumbani.
Karibuni nchi zote duniani, milima Kilimanjaro, huku kwetu nyumbani. Utalii mboga zetu, Ngorongoro wenye Serengeti, karibuni kwetu.
Yes.
Utalii makabila yetu, Wazaramo, Wapare, Wamasai, karibuni kwetu.
Fantastic. That's very good. Yeah, so what I'm going to say to you guys is like, if you can work really hard and improve your Swahili, that will be quite a bonus because you speak good English and if you do speak Swahili, you've got two countries that are looking up to you. Najua hiyo? Au sio?
Na hiyo unavyozungumzia hiyo kuhusu Two countries, kuna baadhi ya watu kutoka UK sometimes wananiandikia au wanawaandikia wao kwamba wanalalamika kwamba inakuwaje kwamba wamezaliwa UK, lugha yao ni Kiingereza, nyinyi mnawachukua Tanzania wakaimbe Kiswahili. Umeona? So imechukulia kwamba mpaka sasa hivi kuna ngoma kama mbili hivi ibidi waimbe Kiingereza. Kwa hiyo inabidi tuwe tuna shift sasa. Kuna ngoma ambazo wataimba Kiingereza, kuna ngoma ambazo wataimba Kiswahili, nyingine watamix Kiswahili na Kiingereza.
Yeah, lakini kwa sababu Tanzania ni asili yao, hawezi kukikimbia Kiswahili. Na uzuri ni kwamba muziki hauna mipaka ya lugha. Sio? Kwa sababu hata leo wanaweza kuamua kwenda kuimba Kispanyola kwa mfano. Na watu wa Spain wakawasikia vizuri kabisa. So muziki hauna mipaka. So who do you think is going to win the league this season?
This season?
Yeah.
Liverpool.
Liverpool, probably.
What is promotion?
Well, Liverpool, yeah. And
Do you think Chelsea is going to get into the top four?
I think top six.
What is top six?
Well, Europa League.
Top six?
Europa League.
Europa Conference. All right. Bwana G, nashukuru sana tumeweza kuzungumza. I'm happy we did this short interview. Thank you so much for your time. We're going to do another proper one in Swahili next year when you come for your next year, not this year when you come for your summer holidays.
Mimi nakushukuru Salim na naona jitihada zako kwao, jinsi unavyowapost, unavyowapromote kwenye Instagram page yako na sehemu nyingine nyingine. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kuweza kuchukua yani ile yani kuivaa kwenye moyo wako kwamba nasaidia watoto leo kuna hawa, kesho kuna wengine.
Kuna wengine, kweli.
Yeah, kwa hiyo mimi nakushukuru sana na endelea na moyo huo. Leo umewasaidia hawa, kesho wasaidie wengine, ili mradi kwamba tu push talent za vijana wetu kufika mbali.
Future yetu.
Yeah.
Na mimi nashukuru sana wewe umeingia kuwasaidia.
Yeah.
Okay. Final task. Nitajie hivi vyakula kwa Kiswahili.
Chapati.
Katafuta.
Aha.
Salad.
Salad, yeah.
Tambi.
Chipsi, tambi.
Hiyo tambi. Hiyo
Ngisi na pweza.
ngisi na pweza, yeah. Zile
Samosa.
Sambusa, kuku, chips,
Kuku, mchuzi, chips, mchuzi, mshikaki.
What's in here?
Wali.
Inaitwaje?
Wali.
Hey, jamaa, thank you so much. Sasa situondoke na wimbo mmoja. Let's sing.
Wake up,
Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up.
Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Don't sleep, wake up, wake up. Le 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 le. Le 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 le. Le le. Don't sleep. Le le. Ai te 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 tetemeka. Ukisikia vibe. Tetemeka. Ai te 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 tetemeka. Ukisikia vibe. Tetemeka.
Thank you very much.